Leo tumekutana na Barbie Mia. Mambo, mbona unafurahi sana Barbie?
Nimefurahi tu kuwepo hapa. I mean, no.
Bana, hapo hujaonekana muda mrefu tangu toka kwenye mashindano, mashindano yameisha, Barbie naye kapotea.
Yeah, kweli kwa sababu kuna vitu tunaviandaa yani sitaki kuonekana kwa sasa hivi kwa sababu na vitu vingi sana afu vizito, nikionekana onekana nitazoeleka mapema.
Unashindwa kuvibeba?
Kwa sishindwi kuvibeba, naviweza, ndio maana nataka kuvileta. Yeah.
Barbie ni miongoni mwa celebrities ambao sasa hivi wamekaa kwenye midomo ya watu, of course machoni kwa watu kwa muda mrefu sana sasa hivi. Nataka nijue kitu kimoja tu ambacho umejifunza ulipokuwa kwenye shindano la Bingwa.
Nimejifunza jinsi ya kuishi na watu aina zote, jinsi ya yani vitu vingi, kwa sababu kuna watu wanasaikolojia, wafanyabiashara, wasanii walikuwa wanakuja, so wakawa wanatupa baadhi ya madini kidogo, kwa hiyo wanachukua vinavyonifaa nachukua, visivyonifaa na viacha.
Bingwa hujaonekana kwenye video za wasanii wote wale.
Yeah, ni kweli, lakini I think kuanzia mwezi wa tano hapo mwakani 2022 tutaanza kuonekana, lakini sio tena kama video vixen, kama msanii sasa. Yeah.
Kwa ina maana kale kakauli kwamba mtu anatoka kuja video vixen anakuja kuwa msanii kanaendelea.
No, mimi ujue ni bami siwezi kuongea sana, lakini mimi kabla sijaanza videos nilikuwa nina dream ya kuwa mwanamuziki, lakini kutokana na mazingira ya marafiki walionizunguka walikuwa wanaenda kushutishuti video, so nikawa naona kwa nini nikae tu nyumbani, ngoja na mimi niende nika support wenzangu, wasanii wenzangu, lakini ikitokea wanangu akina hivyo kina Country nani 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 Salmini inafanya tu video zao kwa sababu ni kawaida, ni kitu cha kawaida. Yeah.
Kitu gani ambacho ulikifanya ukiwa Bingwa ndani ulipotoka huku nje kuona mbona kama kilikuwa tofauti, kimeletea vitu tofauti tofauti?
Tatizo linaanzia hapo ninavyokuambia. Hakuna chochote.
Hamna. Hapo ndo kuna tatizo.
Eh.
Hem, kimoja tu ambacho ulikifanya ukiwa ndani ya Bingwa, alafu ulivyotoka nje ukajikuta mbona mapokeo yamekuwa tofauti alafu sio kama vile ambavyo mimi nilikuwa natarajia.
Nahisi tu the way mimi nilivyokuwepo naishi Bingwa na watu hivi hivi na vile, ila hamna kilichobadilika sana, hamna vitu ndo vile vile, yani hamna, sioni cha ajabu. Naona maisha ndo yale yale, watu ndo wale wale, watu hawaja change, wako vile vile, you know.
Ile Barbie Mia umetolewa, akili yako ilikuwaje?
Ndugu yangu anachanganyikiwa eh. Kutolewa kwanza wapi?
Eh?
Kwa sababu kulikuwa kuna
Mimi nazungumzia Kutikavu kwanza before tujaje kwenye siku yenyewe ya finali, kwa sababu mimi ni miongoni mwa watu ambao mlikuwa mnaingia ingia sana kwenye Kutikavu.
No, ni kitu yani nakukwambia kwanza Kutikavu nilivyokuwa na Mungu wangu jamani. Sijui nilikosea wapi, lakini I think unajua Kutikavu pia ilikuwa inatupa ufahamu zaidi na kukuona, kwa sababu ukiwa kila siku Kutikavu matangazo yanavyorushwa, bwana mpigeni Barbie Mia, mpigeni Barbie Mia, watu wanazidi kukufahamu na kufahamu. So sidhani kama Kutikavu ilikuwa sehemu mbaya sana kwangu, lakini pia ilikuwa ni sehemu mbaya kwa sababu kama ningeteleza ningetoka kwenye mashindano, ningetoka kabisa. Ila namshukuru Mwenyezi Mungu nimekuwa mshindi wa tatu. Unajua sio swala dogo, wasichana tulikuwa wengi. Yeah, ni kitu ambacho nafurahi, najivunia kwanza, nahisi labda kuna kitu ambacho kiko ndani yangu mpaka nimeweza kuwapangua wadada wote hadi nikabaki mimi peke yangu kama msichana. Mwanangu sio poa.
Hivi Barbie, kuna kipindi ambacho ulikuwa unasali zaidi ya kile ambacho ulikuwa kwenye Bingwa?
Kumbe. Mimi nasali kila siku saa 9 usiku.
Kwa nini saa 9 usiku?
Kwa sababu ndo muda mzuri, hamna makelele, nimetulia, nakuwa na kichwa pia kimetulia. Pia malaika wa Bwana huwa wanakuwa wanashukaga muda.
Hiyo saa 9 usiku.
Mm.
Alikwambia nani?
Nimesikia sikia tu kwa waumini wanavyosemaga, na mimi nikaona basi sio mbaya. Alafu pia saa 9 usiku ndo mida ya wanga kuja kutufanyia mambo yao. Kwa hiyo wakija akikuta mimi napiga maombi, ndugu yangu anarudi kwanza alipotoka.
Sawa, wewe ni mtu ambaye unasomaga Biblia au na Qurani?
Yeah, nasoma vyote.
Vyote?
Eh.
Kifungu gani ambacho unasoma sana kimeukaa sana kichwani mpaka sasa hivi unatembea nacho?
Zaburi, bana, hebu sikia mtu achana. Unajua mimi nipo kwenye concert sasa hivi, niko kwenye show, alafu mimi sasa hivi msinitumie zambi.
Zaburi?
Ba, acha bana.
Sema Zaburi?
No, ba, kwani
Malizie basi moja tu, mstari mmoja ambao unatembea nao mpaka dakika hii.
bwana. Bana, mniache bana.
Hivi unaambiwa mshindi wa tatu. Najua wakati umeingia msichana pekee yako hajajua hii zawadi ni ya kwangu. Bahati mbaya huyu hapa Barbie Mia mshindi wa tatu. Ilikuwaje? Kwa sababu tangulia kutoka wewe.
Mwenyewe nashindwa hata kuelewa hata ilikuwaje. Nahisi miujiza tu. Bwana, sio poa. Unajua sisi wengine ambao tuna ndoto huwa za kufikaga mbali, huwa Mwenyezi Mungu anatuona, anaona kwa nini hata kama mimi nashukuru, hata kama sijawa mshindi wa kwanza, sijapata milioni 10 na ile crown, nashukuru tu kwa ile nafasi ya mimi kuwa mshindi wa tatu. Yaani nashukuru sana kwa sababu sijawahi kwanza kutegemea kama kuna siku nitashiriki mashindano hivyo, na kuja kuwa mshindi wa tatu. Kwanza yani oh my God, I'm speaking.
Hivi ile simu imepigwa ndani ya Bingwa ile na Lunya haikuwa tofauti ulivyokuja kumaliza mashindano huko nje?
Hapana. Yeah.
Kwa kawaida.
Umesemaje? Unajua mwanangu ana perform kwa akili yangu imehamia kule.
Okay. Mashabiki, ile simu iliyopigwa siku ile na Lunya nini ndani mtapokea, ulivyotoka huku nje kwa mashabiki zako, kwa ndugu zako, haikuwa tofauti mapokeo?
Haikuwa tofauti.
Kweli?
Maisha yani kila siku vitu ndio vile vile, kila siku tuko vile, yani hamna yani watu wasiogopa, tulie bana kidogo.
Kwa nini ulikuwa ukiuliza swali unaenda moja kwa moja ile straight? Bana, hichi ulifanya na mbichi nilifanya.
Kwa sababu nilikuwa natakiwa niseme ukweli, na hata nikidanganya vitu viko wazi, mambo yanaonekana, siwezi kudanganya, I can't lie. Kwenye ukweli nitasema ukweli, kwenye uongo nitasema uongo, lakini siwezi kusema uongo kwenye kitu ambacho kiko wazi. Yeah.
Ulikutana na Professor Jay, of course hisia zako ilikuwa tofauti kabisa, professor nini na nini, yani vitu kama vile. Mimi nataka nijue kitu kimoja tu ambacho maybe alikuambia professor, ukasema nikitoka huku nje of course nitakuja kufanya vingi zaidi ya vile.
Kwanza profesa ni mtu, si nikisema profesa nitakuwa nakosea, niseme brother. Unajua ni mtu ambaye yupo kwenye industry ya mziki wa hip hop, umeona, na mimi napenda tangia nikiwa mdogo, na nilifurahi kwanza kumuona kwa sababu sikutegemea kama kuna siku ningekutana naye, yani tumekaa tunaongea hivi kwenye, yani tunaangaliana tunaongea kama vile. Kwa hiyo Bingwa ilinisaidia mimi kunikutanisha na professor, and aliniambia kwamba if I need anything, msaada wowote kuhusiana na mziki nimtafute tufanye kazi. Na mimi tangu nimerudi kusema kweli sijamtafuta kwa sababu kuna tatizo fulani limetokea kwenye simu yangu mpaka sasa hivi, lakini ili tatizo nitalimaliza soon as possible. Kwa hiyo watu wangu pia wawe na amani kote ambapo wanaona Barbie Mia mbona hatumuoni, mbona hivi hivi. Yani mimi nitarudi, afu ninavyorudi narudi kwa kishindo, yani ninavyorudi narudi nimejipanga kweli kweli. Kwa hiyo wakae vizuri au madada kwanza, madada wanaojiita ni marappers, yani I'm coming for them and it's about time.
Wanaojiita ina maana sio marapa.
Marapa, yes. Siwezi kusema sio marapa, ni wana rap, lakini I think mimi kwangu mimi itakuja kuwa tofauti kidogo kwa sababu yeah, mwanangu ule naye anajiita rapa tu, ila mwanangu yeah, naye anajiita rapa, lakini nasema mimi najiongelea mimi kama mimi na appreciate kwanza kwa sababu wanawake it's hard kwanza kuaminika, lakini mpaka wamefanya wameaminika, it means they got something, yani wana kitu ndani yao, and mimi nafurahi kuwaona wanavyopambana kila siku hivi hivi na vile, and I'm so happy for them, na nategemea kufanya kazi nyingi na wasanii wa kike wenzangu marappers wakiwemo kama hivyo Rosalie, Tana, Winnie, so nategemea yani vingi sana.
Naona rapa leo juu. Ila naye anajiita rapa.
Kwa hiyo wapambane, ila naambia wasiwe comfortable kwa sababu Barbie Mia she's coming. Yeah.
Umekata kucha?
Kwanza Ni kweli kwa kabisa kwa mama rappers wako wachache wa kike na pia wengi wanaokuja huwa hawakai, wanaondoka. Lakini mimi kwa mimi hapa na siwezi kusema kwa sababu sijui kesho yangu, ila I promise you and my people and my family that I won't let you guys down.
Yeah. Sawa.
Nitafanya nini cha tofauti? Nitatwerk. Ah, nazingua bana, ila I swear to God mimi nahisi sijafanya ila najihisi na kitu fulani cha tofauti. Nikiwa kwenye stage I think ndo kitaonekana. Yani kazi zikishaanza kuachiwa wewe mwenyewe utaona kwa nini ni tofauti.
Oh yeah. Hivi umekata kucha sasa hivi?
Kucha? Sijakata kucha, kucha zangu siku zote ziko hivi hivi.
Ah, wewe kazi ile bandia ndefu nini?
Sipendi kucha, sipendi kucha. Yeah. Naekaga mara moja moja sana, labda nikiwa kwenye photoshoot, nikiwa labda na show na mimi kama hivi na something important ndo naweka kucha, lakini niko tu hivi. Yaani afu kwenye mimi nimekuja nimepita tu kumuona mwanangu tena. Yeah.
Bado uko single?
Mimi niko single kusema kweli, yani jamani jimbo lipo wazi. Sipo single wewe. Mungu wangu. He?
Jimbo liko?
No, sio hivyo, nimesahau. Afu je, hii ndo mbaya hii wewe. Hamna bana, sema tu nini.
Jimbo lipo wazi, kuna sehemu liko single, kuna sehemu lipo lina mtu au?
Sikia. Sijui. Sijui chochote kinachoendelea kuhusiana na mahusiano rafiki yangu da.
Kwa hapa da uko na mahusiano?
Hapana, sielewi.
Kwa huko mkoani ndio uko single?
Mkoani? Jue bana wewe utakuja kuniua maswali yako. Mimi bana mimi sielewi. Yaani sielewi chochote kuhusiana na mapenzi.
Yaani kama uko single au kwenye mahusiano, yani uelewi yani.
Yaani sielewi kwa sababu yani sielewi. Yaani sielewi kwa sababu hata mtu naye nilikuwa naye mwenyewe hajielewi, hata leo wote wawili, kwa hiyo inabaki kwa hivyo hatuelewani.
Haelewi. Wakubwa, jimbo liko wazi bana, kwa akili haraka haraka, jimbo liko wazi. Yaani haelewi kama yuko single au kwenye mahusiano. Kwa ina maana jimbo liko wazi. So anything ambacho nakitaka wewe kwa Barbie Mia, mcheki bana. Sema simu yako nakwambia kidogo na ina hitilafu lakini itarudi. So kikubwa ndio kuenjoy. Mimi nasema Tanzania of course inaitwa Koma Concert.